Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema kuwa serikali imedhamiria kuimarisha sekta ya kilimo na utalii ili ziweze kutoa mchango mkubwa katika kuinua uchumi wa taifa na kuondoa Watanzania kwenye umasikini. Dr. Mpango ametoa kauli hiyo jijini Washington, Marekani, wakati akizungumza na mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Dunia anayeshughulikia kanda ya Afrika, Louis Rene Peter Larose, kando ya mkutano wa mwaka ulioandaliwa na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF. Amesema kuwa kilimo kinaajiri asilimia kubwa ya Tanzania, hivyo mapinduzi yanayokusudiwa katika sekta hiyo ni kuendesha kilimo biashara kwa kuongeza uzalishaji na thamani ya mazao ya wakulima. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji huyo wa Benki ya Dunia anayeshughulikia kanda ya Afrika, Louis Rene Peter Larose, ameihakikishia Tanzania kuwa pamoja na miradi mingine, benki hiyo itafadhili mradi mkubwa wa kilimo wa ukanda wa kusini ili kukifanya kilimo kuwa na tija kwa wananchi na taifa.